Yaani nashangaa kitu kimoja, pesa ninayo, maisha ninayo, sura ninayo, yaani HB, bonge la handsome boy. Washabiki wangu wote wanajua kwamba wananiita mimi ni HB handsome boy. Unaona bwana? Sasa kwa nini naishi hivi bila hata kumwagilia moyo na pesa ninazo? Yeah. Yaani tangu nimemwacha yule mama sikujua ndo basi mpaka leo tena nazeeka na utamu wangu hivi hivi jamani, nazeeka na utamu wangu. Haiwezekani. Lazima nitafute mtoto mzuri wa kuniliwaza, mwanamke mrembo, mwanamke mwenye hekima zake na busara, mwanamke hata aliyeenda shule aniongoze katika maisha yangu. Na ndio maana yake. Sio unatafuta watoto ambao walioenda shule, waliosoma la duniani. Sio unavamia vamia tu. Haya, nitampata wapi? Maana nimeongea mengi huyo mtoto mzuri kipotabo, kichenchede, nitampata wapi? Maana nimejisifia sana handsome boy nini. Hasa hicho kichenchede hicho nitakipata. Sina yule mtoto anaitwa sina nyama, sina nyama. Sina nyama.
Naam, naam.
Zugu, zugu. Njoo kwanza. Zugu si.
Ah, faza.
Niambie mwana wani.
Ah, safi, shikamoo.
Maria baya vipi? Asubuhi asubuhi yote sina nyama, unaenda wapi?
Mama alikuwa kanituma huko chini, ndio nilikuwa nawahi.
Ah, mamako hakutuma chini.
Kanituma chini.
Chini bondeni. Kwenye na viswahili vya ajabu nyinyi.
Bondeni kule.
Mama kanituma chini. Sema kanituma bondeni. Okay, sasa sina nyama hii.
Naam.
Yaani sina nyama. Mwenzako hapa nilikuwa nawaza.
Ndiyo faza.
Nishakuwa mtu mzima. Unaona bwana? Halafu isitoshe kwanza mimi nina pesa zangu mwenyewe. Nina hela. La pili kwamba mibonge la HB, handsome boy.
Na una brand yako hapa mjini.
Unaona sasa? Niko najiuliza, tangu nimemwacha yule mama yako, yule mama nani?
Na sikujua.
Mama sikujua kama upo. Mpaka leo sijaoa mwanamke. Sasa najiuliza tena kwa mara nyingine, je, nikipata kifaduro, nikipata na ngiri, nani ataniangalia? Nikipata na malaria, nani ataniangalia? Ndio nikasema bora nimwite mwanangu sina nyama, kwa sababu wewe ni mtu wa piskali.
Ndiyo.
Mtu wa pisi kali.
Kali.
Nataka unitafutie pisi kali moja kali kweli kweli, yani naendana na mimi mwenyewe handsome boy. Naendana na mimi HB. Mnaelewa?
Mzee wangu hapo hujakosea wala hujaenda longi.
Ndio. Sawa sawa.
Ila tatizo ni kitu hicho.
Kimoja. Hakipi tena.
Mimi pisi nazozijua mimi na ninazokuwa na connection nazo ni pisi zile ya underage, yani wadogo wadogo, sio wakubwa sana. Alafu wengine ni form 4, form 6.
Hapo kwenye wanafunzi. Wanafunzi samani, usinitafute majanga. Wanafunzi sitaki hata kuwasikia.
Hawana gharama.
Na gharama hiyo vipi niende jela mimi miaka 30? Hiyo mimi sitaki, nataka nile maisha. Tanzania love, love, love. Yaani Tanzania peace and love.
Peace and love.
Nchi ya amani. Wewe nisiende jela mimi miaka 30, unaazimu.
Sasa mzee wangu, wanafunzi ndo kama hivyo unaogopa. Nataka unielekeze unataka pisi aina gani na kupa offer for free, yani uchagua.
Ehe. Sasa sikiliza nikwambie. Siwataki wanafunzi kwa sababu nisije nikajaribia. Kwa sababu East Africa nzima wananitambua mimi ni bonge la HB, bonge la Ensamu. Ukienda Rwanda, ukienda si Nairobi, si Mombasa hiyo, ukienda si wapi, mpaka dunia inanitambua HB Handsome Boy. Sasa HB wangu ndo niwatafuta wanafunzi. Yeah, umbebe nango. Wanafunzi lekanaga nangwe. Mimi nataka mtu mzima, mtoto mzuri mzuri, mwenye hekima zake, mwenye busara, aliyosoma, aliyeenda shule, aniongoze na mimi kimaisha. Hata nikipotwa na ngili, anipeleke hospitali. Kwa sababu anajua kabisa washabiki wangu wote wa East Africa.
Ndio.
Kuanzia huko sijui wapi wapi wapi, wananijua mimi bonge la HB, bonge la Handsome Boy. Unaelewa vizuri?
Na bado hujachuja.
Washabiki wote wanajua East Africa, wanajua kwamba mimi ni HB. Nairobi, Mombasa, wapi huko sijui nini Kongo, Rwanda, Burundi, unaona?
Rwanda, East Africa kwa ujumla.
East Africa kiujumla. Wananitambua mimi ni bonge la HB. Hao ni washabiki wangu. Sasa leo vipi nikachukua tena mwanafunzi? Sasa nizota na mzee na akachanganyikiwa na maisha wanafunzi. Wanafunzi sitaki. Nitafutie pisi kali ambayo hapa hana shida.
Sasa mimi hapo mzee wangu nimekuelewa kitu unachokitaka wewe. Yaani mapigo unataka wewe nimeshaelewa.
Ndio.
Hapa kichwani kuna nyumba moja imekuja.
Ndio.
Hiyo nyumba ina black and white.
Yes.
Lasi na wa kawaida.
Ndio.
Yaani mmoja black ila ni lasi. Mwenzie Ni white, mtoto mbichi kipotabo fulani hivi.
Ndio.
Najua ndo mapigo yako hayo.
Hakuna competition hapo.
Hapo hamna competition.
Okay.
Asa hapo lakini mimi kama unavyonijua, kuwadi.
Awe si ndo chawa.
Michi hawa mtu wakati ukiniita hujakosea.
Ndio.
Lakini utanizingatia?
Hilo baba usijali, sina nyama, lazima nikuzingatie. Kuhusu maisha kidogo. Ah, mimi hela ninayo.
Ah, kweli?
Ndo maana yake.
Basi kama utanizingatia tuondoke.
Twende sasa hivi.
Ah, sasa hivi.
Mimi nakuaminia sina nyama wewe.
Mimi sija kukosea.
Bebe tuchage lulu.
Tuondoke.
Tuchage.
Yaani tupoteze muda.
Wapi sasa ni huko?
Ni huku juu.
Baba twende, mimi ndo HB. Wananijua East Africa HB, washabiki wote wanajua HB Kingwe.
Maisha haya bwana. Huyu naye baada ya kutuma message yenye ujumbe anatuma message haina hata ujumbe mzuri. Sasa mimi nimsaidie je? Karibuni jamani.
Ah, basi.
Asante.
Karibuni.
Asante. Habari ya sasa?
Safi bwana mheshimiwa, vipi?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante bwana. Ndo hapa. Bwana mkubwa ndo mhusika.
Ndo bwana mhusika huyo.
Ah, ina shida.
Mgeni wako lasi.
Mgeni wangu.
Huyu mgeni wako.
Nashukuru sina nyama. Karibu sana sina nyama.
Basi nitakuwa mpesa.
Utanipesa?
Nitakupesa mwana wane. Katika jambo letu lile pale usumbufu wako kunileta hapo kwa mheshimiwa, mimi nitakupesa tu.
Basi jina linatoka sina nyama.
Haina noma. Mtandao ule ule.
Mtandao ule ule.
Basi usijali nitakupesa.
Ngoja nenda alikonituma mama.
Sawa Lulu.
Ah.
Jaga Lulu.
Haya mzee mwenzangu.
Bwana, hebu tukae kwanza.
Karibu sana bwana.
Asante.
Za nyumbani.
Za nyumbani bwana, tere bien que se bled na comprendre. Kikubwa tu bwana mkubwa nimemwona yule bwana nikampa jambo langu. Akasema, ah, hilo jambo mbona lepesi, no problem. Twende kwa bwana mkubwa, anamuita sije Kisauti. Si ndio wewe Kisauti?
Mimi ndiye Kisauti.
Ehe. Ana watoto hao?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli uongo?
Ni kweli kabisa, nina mabinti wawili wamemaliza form 4 mwaka juzi.
Ehe. Sasa nikasema mimi mtu mzima, tangu nimemwacha mke wangu yule kipindi kile mpaka leo sijapata mchumba. Unaona bwana, nikasema hata nitafute binti mwenye aliyekwenda shule kama ulivyosema. Unaona bwana, asiwe tena mwanafunzi hapa. Sasa shamaliza shule.
Wamemaliza mwaka juzi.
Lazima ujazale kabla ya shari.
Ni kweli.
Unaona bwana. Kwa hiyo nipate binti wa kuniangalizia afya yangu nyumbani. Unaona bwana, wa kunipikia mchuzi, wa kunipikia wali au mchele ulionyooka.
Samani kidogo. Huyo binti unamtaka kama mfanyakazi, unamtaka kama vipi?
Wa ndoa kabisa, kuoa.
Nyosha maelezo basi mzee mwenzangu.
Ndoa hiyo sasa, kuoa kabisa ndoa.
Ehe, endelea.
Unaona bwana. Kwa hiyo nikishapata hapo la duniani no problem. Alafu East Africa wananijua mimi handsome boy, mimi HB kama unavyoniona bonge la HB, handsome boy, Kingwendu lile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwana hata akiniona hana shida. Lazima atalizika na mie.
Sasa mzee mwenzangu, umri wote, miaka yote ulikopo wapi mpaka unakurupuka sasa hivi?
Kama nilivyokuambia mama yako nilimwacha muda. Sasa nikaona na miaka mingi nazidi kwenda, mimi kuishi peke yangu ni ngumu. Nitakufa kibudu. Sisi watu wazima, si kuna ile ingili ama wanasema nini? Wanasema tezi dume.
Tezi dume ya.
Ehe, inaweza kukuta hiyo.
Ni kweli.
Unaona bwana?
Au tumbo la kwala.
Tumbo la kualisha malizia.
Baya kweli.
Hatari hilo.
Sasa mzee wangu, mabinti umepata.
Okay, so wote. Mimi nataka moyo wote nitamudu vipi?
Hapana, siwezi kukuozesha wote. Kwangu mimi na mabinti wawili kama nilivyokuambia. Ni wapo hapa ndani.
Safi sana.
Umenielewa vizuri?
Safi sana.
Labda niwaite. Emi. Mwanangu Emi. Njoo na dadako.
Hapo sawa.
Haya.
Unaona bwana mkubwa?
Ehe.
Unajua ukiwa na mke ndani ya nyumba inakurahisishia baadhi ya mambo fulani na baadhi ya changamoto fulani.
Ndio.
Mfano changamoto za kupika.
Kuna ugeni.
Kuna ugeni wanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba mke wangu. Mke wangu.
Shikamoo.
Marahaba bi mdogo. Bi mdogo. Jamani.
Bwana.
Wote wazuri. Si namchukua hiyo huyo. Huyu ana rangi ya asili, ana rangi ya chocolate. Huyu ana rangi ya mtume. Basi sawa baba, mimi nimewaona. Sasa bwana mkubwa, kiukweli kabisa umezaa.
Ehe.
Eti umezaa, umezalisha. Haki ya Mungu, kila ninapoangalia pazuri. Hapo kilichobaki ni chaguo langu sasa. Okay. Bye bye.
Nakusikiliza.
Nachagua huyu uliofanana naye. Rangi ya mtume.
Mumpenda mwanangu ule alifanana na babake.
Nimempenda rangi ya mtume.
Sawa.
Anaitwa nani?
Emi.
Emi. Jamani, Emi, I love you.
Kafanana na babake mtupu kabisa.
Ndo maana yake.
Ila huyu mwanangu mkubwa ndiye kafanana na marehemu mamake.
Anaonekana yeye. Okay. Okay. Sasa basi Nikabidhi basi. Nikakae naye kwanza wiki mbili. No problem, nikulete mali.
Sawa, sio wiki mbili. Yaani huyu kama umeshamchagua ni mke wako kuanzia sasa ukiondoka hapa.
Mke wangu Baba hongera sana.
Ndio maana yake.
Hongera. Hatupatanishe basi mikono.
Mwanangu Emi, huyo ndiye mume wako.
Ndio. Ndio maana yake.
Kuanzia sasa. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa baba.
Ulikuwa unalalamika, oh baba, nimemaliza masomo, nimekaa nyumbani miaka 4 5, sijapata mume mpaka leo. Nitaleta mimba za unyumbani, hazifai.
Nimemuona baba.
Ukatulie kwa mumeo.
Hata mimi mwenyewe nimempenda.
Tafadhali.
Unajua watu wazima saa nyingine wanajua kutulia. Namshukuru Mungu.
Sikwambia MHB.
Nashukuru sana.
Sikwambia MHB Samboi.
Ni mzuri kweli.
Sana. Sana.
Kweli baba anaanza mapema hivyo wanangu.
Haki ya Mungu.
Tunafunga kitu.
Ananishika nyonyo. Ila kwa kweli.
Mimi nimekuambia mwanangu mwenyewe point mzuri.
Nimempenda hata mimi baba.
Umempenda?
Sana.
Basi mzee mwenzangu, naomba mshike mkono mke wako. Kuanzia leo huyo ndiye mke wako wa kufa na kuzikana.
Haina shida.
Sawa mzee wangu?
Haina shida.
Mkavumilia shida na raha.
Haina taabu, mimi nitavumilia.
Sawa. Mwanangu mkubwa. Mbona una furaha mdogo wako kaolewa?
Tuko pamoja shemeji.
Mpe baraka.
Basi shemeji sawa.
Mpe baraka mdogo wako mwanangu.
Haya basi. Twende my dear. Mimi naondoka zangu.
Ah, basi ngoja nichukue na viatu.
Haya.
Viatu. Haya.
Sawa.
Haya.
Haya baba, ngoja nichukue.
Chukua
Ndio
Haya mwanangu.
viatu.
tunaondoka hivi.
Chukua viatu mke wangu tuondoke.
Haya.
Mzee mwenzangu.
Bwana umenipa.
Kisu iko.
Haina shida. Pamoja sana.
Mwanangu hana ngeo huyo. Hana kovu mwanangu.
Ndio. Haya twende bibi.
Tafadhali mzee wangu.
Twende tupite huku. Nyumbani kwetu.
Mama, ukaanze maisha mama.
Haya baba. Haya mimi naondoka.
Haya.
Kwa heri. Hapo.
Twende tujage lulu. Asante jamani, haya basi baba mkwe.
Haya jamani, safari njema.
Haya baba mkwe.
Maisha mapya.
Okay baba mkwe.
Nashukuru. Bye mwanangu Emi.
Okay.
Asante mwanangu. Baba mkwe wewe mcheshi kweli, mumpata baba mkwe. Mwanangu.
Beba.
Wewe tatizo mwanangu, umeweka upole sana mbele. Mbona hauna furaha mwanangu? Au umechukia mdogo wako kuolewa?
Amna baba, kawaida.
Mwanangu.
Amna.
Usiwe na kinyongo mwanangu.
Niko sawa baba.
Sawa? Hii ni kama zari tu.
Ipo
Inaitwa zegemu wenyewe wazungu wanasema zegemu, bahati nasibu. Kwanza kuolewa mdogo wako kuacha hujatangulia mkubwa. Kaanza mdogo. Usikilike mwanangu na kuomba. Itafika zamu yako.
sawa.
Omba dua sana mwanangu, usiku na mchana, upate mume bora. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Haya, nenda kuendelea na majukumu yako mwanangu.
Sawa.
Haya. Mungu huyu kakiona kilio changu leo.
Njoo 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 njoo. Yaani hapa ndo nyumbani. Unaona? Hapa nyumbani na chumba chetu hiki hapa hiki. Njoo mke wangu. Njoo. Umeona? Karibu sana, hapa ndo nyumbani na tena tunaendana. Hiki ndo chumba chetu. Umeona hapa? Nimefungua kabisa. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Pazuri.
Ila kwa kweli jamani, wow. Jamani maidia wow. Karibu sana. Nini tena? Nini tena mke wangu? Unapata malaria? Jamani mpenzi, kuingia na kuingia tu mimi tayari kwa matatizo jamani.
Nataka sikio.
Nataka sikio.
Nataka
Jamani mwe. Basi mara nimpige mama maua kama mama mbele yake na sikio. Sikamaliza sikio sasa hivi. Hey, sikio. Ananing'ata sikio jamani, ananing'ata sikio, niache, niache mpenzi wangu niache. Jamani mwe, jamani mwe. Jamani mwe sikio. Kwani mpige babako kwa kuchukua sikio sitaki. Nipige babako kuchukua. Kwani mpige babako hii haraka ning'ata. Mkwe. Mkwe njoo mchukua mwanao kaning'ata sikio. Njoo mchukua mwanao basi tena mimi nimeshindwa. Njoo nyumbani. Ndio tumetoka sasa hivi kaning'ata sikio. Sima mfundishaji tena tatizo gani? Anje mkwe. Babako kuchukua ning'ata sikio. Wewe haiwezekani. Jamani, jamani, kwa babako hajakuchukua. Bora mkwe wangu, bora mkwe.
Mkwe vipi?
Mwanangu, mwanao huyu mwanao mwenzangu. Kuingia na kuingia tunasikia na baba anataka sikio. Ya Mungu, yaani mpaka sikio inaniuma. Yaani yeye anasema nataka sikio. Mimi fikia nataka sikio la baba maua, mama maua, mambende. Nikampigia simu mama alete mambende. Kumbe nataka sikio langu. Kaning'ata sikio. Mungu kumbe akali nataka kung'oa. Mwana sikio. Mwana usimtaki, chukua mwanao uondoke naye. Chukua mwanao uondoke naye. Kumbe ana janga. Mwana ana matatizo hata usemi. Kaning'ata sikio. Yeah.
Sasa mkwe, kama kakung'ata sikio, si uvumilie.
Nivumilie. Ananing'ata sikio jamani.
Vumilia leo kaning'ata sikio. Nivumilie. Leo kaning'ata sikio. Kesho kining'ata za msingi.